Marahaba.
Nenda shule.
Nini?
Nenda shule.
Wewe nikwambia ni njana.
Baba, niambia nisiende, lakini baba mimi naipenda shule baba. Baba, naomba unielewe mwanako baba, nipo chini ya miguu yako baba.
Unajua kwamba mimi nikusomesha wewe, nani atafaidi?
Baba.
Wafaidi wengine kule.
Hamna utafaidi hata wewe, sababu wewe ndio ulionizaa.
Si utaolewa, mume wako ndo atafaidi.
Baba, nahitaji kusoma mwanao baba. Nataka nije kuwa mtu baba, nitabadilisha familia yetu baba, nitaleta maendeleo hapa nyumbani baba. Baba, tutabadilika, tutakuwa watu wengine baba. Naomba nikubalie mwanao niende shule baba, napenda shule mwanao. Baba, nione hata huruma mwanao baba. Nahitaji kusoma, tamani wenzangu wanapoenda shule baba.
Umemaliza kuongea?
Baba, hapana, naomba ruhusa yako niende shule baba.
Mwanamke ni wa kuzaa, kuleta wajukuu, na mimi niheshimike kwamba Balowesi ana mababu, Balowesi ana babu. Balowesi jina life kabisa, life jina la Balowesi kwa sababu ya kwenda shule kule, kupoteza muda shule.
Baba, kumbuka nikisoma mimi jina lako itapaa zaidi, hata dunia nzima itajua baba, kati nimesoma mwanao.
Darasa la kwanza umesoma, darasa la pili umesoma, la saba umesoma.
Baba, nahitaji nifike kiwango.
Ni kujua mwanga tu wa elimu kwamba mwanga ni huu. Mwanamke ajue mwanga kwenda kuhesabu hela, kupanga budget ya ndani ya mume wake, ndio hicho hicho. Usikiliza. Unasikia? Nikihesabu 4 hapa nikikuona kama upo hapa angomenya ni ndwa.
Baba. Baba, lakini nahitaji kusoma mwanao baba.
1 2 3
Lakini baba, kwa nini mimi baba?
Pumbavu.
Baba. Ah, Felista.
Nenda shule.
Da. Yaani Sam nikikwambia, yaani acha tu.
Kwa nini Ketina?
Mimi wazazi wangu hawataki nisome. Babangu amegoma mimi nisome. Eti mimi ni mwanamke nitabidi niolewe.
Kuolewa?
Ndio.
Kwani babangu ananiruhusu niende shule?
Wazazi wanatofautiana kama ulivyosema.
Unajua nini Ketina? Mshauri babako, mshawishi angalau kidogo Ketina, atakuruhusu, eh? Ukikaa naye ukaongea naye vizuri atakuelewa babako. Ketina!
Abe mama.
Hebu endelea kulima huko. Hivi umelizika na maisha tunayopokea na babako kila siku, si ndio? Na hebu mwacheni mwenzenu afanye kazi. Shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba. Hebu mwacheni mwenzenu afanye kazi. Sawa mama.
Sawa mama.
Bye.
Sawa basi madaftari yenu. Hii ni kopi kile mlichojifunza. Mwenzenu.
Ketina.
Sawa.
Hebu endelea na kazi huko.
Vipi za saizi bwana?
Sema habari yako?
Salama salama.
Za shughuli?
Njema bwana.
Kweli majukumu?
Za mashamba.
Ah, njema, mambo mengine.
Na salama.
Ah, umechukua wapi pombe?
Kwa huyu mama huyu.
Ziko safi eh?
Angalia angalia. Tuko makini. Balozi. Mvua ya jana.
Na jana imepiga ndugu yangu.
We, nimekuta hapa hapa mimi.
Pombe nzuri.
Nzuri.
Sasa ndugu yangu, ndio tuachane na hayo. Na shida moja.
Mbali na pombe hivi, sawa?
Shida gani?
Kijana wangu ameona binti mmoja.
Unasema?
Nisema hivi, tujenge undugu. Kijana wangu ameona binti wako.
Kwangu nyumbani?
Yule binti wako yule wa kike.
Unamsema binti yangu Ketina?
Ya, huyo huyo.
Mbona mwanafunzi yule baba?
Sawa, najua kwamba nasoma. Sasa shule ni nini?
Mwampasi, ogopa serikali wewe.
Sikiliza Barowesi, nikwambie elimu saizi wanawake haina issue. Wanazidi kupewa mimba na wanafunzi na walimu huko. Sasa unasema nini haya? Sasa fanye fanya kazi. Hapa ndo tunaanza au ndio nini bwana?
Hapa ndo umemaliza kila kitu.
Mimi ndo mimi.
Hapo. Umemaliza kila kitu.
Matatizo yote ni hapa.
Hamna tatizo.
Sawa baba.
Nashukuru sana.
Mambo mengine bado.
Umeshaloka, nimeshamaliza kila kitu.
Sawa baba. Kwa pamoja.
Yes.
Sio hiyo tu, haya maongezi sawa.
Na asante.
Tunajenga undugu.
Mwalimu. Shikamoo.
Baba,
Jambo.
sasa
Salama.
mbona sikuoni shuleni?
Mwalimu, baba ananikataza kuja shule.
Kwa nini kaukataza?
Eti mtoto wa kike astahili kusoma, nahitajika niolewe.
Ketina, usijali. Mimi hivi nitajaribu kuongea naye kesho, mzee wako.
Nashukuru mwalimu.
Atakuruhusu tu uje shuleni Ketina.
Nitashukuru bwana.
Sawa?
Nitashukuru sana. Nitashukuru.
Lazima atakubali.
Napenda sana shule mwalimu. Asante.
Umesikia Ketina? Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Mwalimu, nitashukuru.
Nitakuja kesho. Haya, hamna shida.
Asante.
Haya, mimi naenda.
Wasalimie.
Sawa. Sasa mjumbe, kuja hapa kwako. Na shida moja kuhusiana na mzee Baulesi, hataki kuleta mwanae Ketina shule. Mimi naomba ukamshauri yule mzee amlete mwanae shule. Wewe kama balozi wa kitongoji cha Ng'ambo, nafikiria usingeweza kukubaliana na hili jambo analolifanya mzee Baulesi.
Nashukuru sana mwalimu kwa kuniletea taarifa hii. Nashukuru, mimi hapa ndo mjumbe. Na mimi sitaki ujinga wa watoto wa wenzangu kukaa hapa majumbani kwamba eti ukae nyumbani.
Sawa sawa. Sawa.
Na ulipoleta taarifa hii nashukuru sana sana sana.
Cha msingi, yaani mwambie kabisa serikali sasa iko macho, awe makini sana. Alete mtoto shule.
Na kuambia kesho mtoto huyu atafika shuleni, asipofika njoo niambie tena.
Nataka yule mtoto aje shule. Sawa. Haya mzee.
Mimi hivi taarifa imefika.
Na asipomleta itamnyosha hii serikali.
Naifahamu. Mimi mwenyewe tukiwa tunakaa huko kwenye klasi zetu, naelewa sheria zote nazifahamu.
Sawa.
Hawezi kunitetea ujinga hapa.
Mimi naondoka.
Asante.
Nategemea sana.
Nashukuru.
Sawa.
Nashukuru.
Sawa.
Wote bwana.
Salama salama baba.
Habari za kazi?
Wewe njema njema. Karibu.
Nimesikia taarifa ya mwanao kwamba utakwenda shule.
Hiyo taarifa ipo.
Ndugu yangu, usiweke mzaa kwenye elimu. Siku hizi elimu haijajasiri kwamba huyu mwanamke huyu mwanaume. Unaangalia sehemu zote, wanawake ndio kipaumbele sasa hivi. Ndugu yangu, utafunga. Mimi nimekuja hapa na nielewa kama mimi mjumbe.
Naelewa.
Nilipopata taarifa hii ndo maana ya kuja kwako kukuelekeza ndugu yangu kwa kupenda kwamba usije ukakutwa na jambo na janga la kufunga. Kuanzia leo hii mwambie mtoto aende shule. Shida yangu ni kwa nini mimi naondoka. Jinga sana wewe.
Ketina mwanangu.
Baba.
Unisamee, masamee.
Najua unapenda shule.
Ndio baba.
Naomba kesho uende shule.
Baba, kweli?
Umesikia?
Asante baba.
Ya, basi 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 basi.
Asante baba. Asante baba.
Haya nenda.
Asante sana.
Asante. Ingiza elimu.
Baba, asante.
Nashukuru. Kufungwa. Serikali.
Ketina, Ketina, Ketina. Ketina, mimi nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa ndoto yangu Ketina. Yaani niko tayari kukufanyia kitu chochote kile. Kubali kuwa na mimi Ketina. Ketina.
Sikupendi Devi. Sikuhitaji. Yaani sikutamani. Kumbuka mimi ni mwanafunzi Devi.
Ketina, hebu tazama macho yangu yanapotazama. Nadhani utaona kuna kitu. Macho yenyewe yanatosha kujieleza jinsi gani nakupenda Ketina. Ketina, mimi nitamshawishi hata baba yangu awape hata mashamba kwa kuwa hamna mashamba.
We. Tena uko. Hawapendi huko wasiosoma na walikopenda wewe. Mimi sijakupenda. Umesikia wewe? Mimi sijakupenda na mimi nasoma, nahitaji kusoma, nataka nifikie kiwango kingine wewe. Wewe unataka kuniharibia masomo wewe. Sikia Devi, mimi nahitaji kusoma. Kama wewe ukusoma shule, mimi niache nisome, sawa?
Ketina, niko tayari hata kuwajengea. Sema wewe unataka kitu gani labda.
Sikutaki. Nimekwambia na mpenzi wangu mimi au? Na mpenzi wangu mimi anaitwa Elimu. Kwa elewa kichwani mwako au na mimi unielewe, sawa eh?
Ketina, unataka nikufanyie kitu gani?
Sihitaji mapenzi yako mimi. Kwa wapi wewe? Kwanza muone kwanza vipi. Ovyo.
Ketina, nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa ndoto yangu. Nakupata bwana.
Baby, vipi?
Naam. Sawa sasa hivi nilikuwa nakuja kwako hivi.
Kweli?
Hey.
Umechoka na bibi kizee pale nyumbani?
Achana na yule wangu. Unajua kina mama ambao si wasomi wasumbufu. Unakuwa wasumbufu sana.
Sasa baby, mimi naomba hela.
Eh. Hela. Ya nini mama?
Baby, nataka ninunue simu ile najua imeharibika. Najua ile simu.
Chagua mwenyewe.
Baby, na wewe kwani ile ni simu basi.
Taongeza kingine. Kidogo hivyo tu sawa. Kidogo tu hivyo. Sawa.
Asante baby. Asante baby. Nini?
Mambo yameharibika.
Nini nataka kusema?
Ketina.
Eh.
Ah, kakanua kwa watoto wako wewe.
Kweli?
Hebu nikawahi.
Basi mwanangu.
Nyama ni chemsha.
Ah. Ah, asante. Ah, bye baby.
Ketina. Ketina, ole wako, ole wako. Useme ndio waona wewe. Umesikia?
Sawa baba.
Kama unataka kusoma shule, kaa kimya. Sawa.
Sawa. Sawa.
Mwambie mama yako. Umesikia?
Sawa.
Eh. Umesikia?
Sawa baba.
Eh.
Msile.
Eh.
Kujua siasa.
Alikuwa anamwambia shule mtoto kwamba asome kama ilivyoelekezwa kule kwamba asome tena nakuongeza na viatu, umesikia? Eh?
Ketina, baba anakupenda usome.
Eh, kweli.
Mbona ngatike pa mesi moto kukumalika.
Ah. Kidogo.
Ketina, basi njoo ukorogege hapa. Haya. Sasa nguvu.
Ah, kweli FIFA?
Tukiende. Nilianyu.
Oh. Ah. Wapi tena?
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Mimi nataka usome. Fyeka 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 fyeka. Naenda kufyeka na mimi shuleni. Mimi shuleni.
Sawa baba.
Sawa. Sawa.
Sawa baba.
Sawa.
Sawa.
Ungulira kyara bwangu papungwe
Ah, na nyinyi nyimbo hizo na mimi mlalakisheni chakula nyinyi. Eh?
kuchambua baketi.
Hebu.
Odi.
Ungulira karibu.
Eti.
Karibu.
Na habari za marhaba, hujambo?
Shikamoo. Jambo.
Habari za siku.
Karibu.
Karibu.
Shikamoo mzee.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibu mwalimu. Mwalimu.
Karibu.
Hawa ni wazazi wangu, wewe ni baba yangu na mama. Karibu sana.
Aha.
Karibu.
Mzee. Shikamoo. Habari sasa.
Karibu.
Wazima.
Wazima, karibu mwalimu.
Ni nzuri.
Kwa dumu chai.
Mama sasa hivi sikai. Natembeza kila wanafunzi wangu. Timu mwanafunzi mmoja ambaye ana akili akafanya vizuri, nawapelekea matokeo yao wanafunzi wamalizia shule.
Tembeza. Unatembeza kivipi?
Hongera sana Ketina.
Hongera.
Fanya vizuri sana. Huyu mtoto ana akili. Ketina akawa wa kwanza.
Wow. Mama. Nilikuwa kwanza mama. Mama. Yeah!
Baketina, mtoto amefaulu.
Haya, mimi naenda. Ketina. Haya, ongea.
Ah,
Nionyeshe sasa.
mama. Huwezi kuamini mama. Nilikuwa kwanza mama. Mama.
Mwanangu. Nionyeshe sasa, ndio wapi sasa? Kama sijasoma. Yes.
Mama. Mama.
Barobesi, habari yako?
Sasa hivi bwana.
Alo, unaona vipi mtoto ameenda shule amekwaje?
Ndio nataka nikwambie. Bwana siku ile ile.
Eh?
Kesho akakaja nani mjumbe nyumbani. Kaanza kunitisha serikali itakufunga. Ah, nikaogopa na mimi hapo hapo. Hapo nikasema kufunga.
Sasa wewe Barobesi, kwa mjumbe umemwamini kabisa kuliko tulivyokuwa tumepanga bwana.
Wewe serikali bwana.
Mjumbe anakurubuni hata wewe, amewezesha vitoto vyake muda mwingi, vitoto vidogo.
Serikali, naogopa serikali.
Serikali ndio nini? Umesikia? Serikali ndio nini? Sisi mjumbe mwenyewe kaozesha vitoto vyake, umesahau? Mjumbe gani unayemsema? Si tumemchagua juzi yule?
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Sasa Barobesi, shamba heka 5 zipo.
Ni kweli, ni kweli. Bambo.
5. Siongee ujinga ujinga wa kubabaisha.
Unajua?
Kwa jombo hili ni bwana we, nimelikomalia vizuri sana.
Ndio.
Sawa?
Hapo umemaliza.
Yule bwana yule anakupotezea dhiki yako.
Hapo umemaliza. Hapo umemaliza bwana.
Pungui heka 5.
Haipungue, ulisema ipungue.
Na sio kwamba heka 5, kwamba ipungui heka 5. Eh? Sasa mtoto umemruhusu ameenda shule.
Hapana.
Itakuwaje?
Mimi ndio mwenyewe. Nitapindua meza.
Alafu sasa unaona hapa mpaka kule eneo divide
Mpaka kwenye migomba ile kule.
mpaka kule. Hapo kuna kikorongo cha maji hapo, kama mpunga unamwagilia sawa.
Okay.
Umesikia?
Wewe upo? Nashukuru sana.
Sawa ba.
Mambo yote yameisha.
Je, ni kwamba mimi ni mimi.
Yameisha. Ketina wenu. Ketina wako bwana. Ketina wenu bwana.
Eti nitashukuru.
Nashukuru sana.
Ndio vizuri zaidi. Kwa wewe kwenda huku, umesikia? Mpaka hapa tuliposimama hapa.
Hapa kwenda hivi.
Mpaka huko. Umesikia? Mpunga hata mpaka kiangazi huko.
Migomba ile mule chini kule ndo kuna cha maji ni kuna
Mule mle kwenye migomba mule. Kuna kikongo cha maji hapo, kiamua kuchukulia maji anakuja huko. Kiangazi sawa? Sawa baba. Hata kama ni kwako.
Nashukuru sana. Ah, nashukuru sana.
Sawa, nataka ujiko kwako.
Usijali, usijali, usijali.
Kijana amekuwa. Sawa, nashukuru.
Usijali, usijali. Asante baba.
Nashukuru.
Ah, koti huku.
Kwetu.
Eh?
Umo.
Ah, Ketina wenu.
Hapo tegemea bana mimi
Hapo nimemaliza. Hapo umemaliza kila kitu umemaliza.
Kwa baadaye tutawahi.
Vitende ndeto baba.
Kuna mimba fulani.
Ketina, njoo. Unisikilize kwa umakini sana. Kuanzia leo. Nasema kuanzia leo. Ketina na Elimu basi. Huyu mchumba wangu. Kuanzia leo ndani, fungia ndani mpaka siku ya kudarusi. Naenda kunywa pombe. Sasa nikute chakula umepika.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Oh.
Sasa hizi shikamoo.
Salama. Marhaba.
Mzee, nimekuja mimi ndio mwalimu wake na Ketina.
Naam. Kwa hiyo
Nimekuja kufuatia swala la mwanafunzi wangu, simuoni shuleni.
mwanafunzi wako, mke wako,
Mwanafunzi.
kwani umfuate kuja huku? Kwa nini unamfuata?
Nimeona muda unazidi kwenda, wenzake wanaenda masomo yako, yani vitabu vinazidi kusogea mbele, Ketina hawasili shuleni.
Mtoto wako.
Sio mtoto wangu, ila ni mwanafunzi wangu. Jiuliza kwa nini?
Kwa nini? Nataka kujua kwa nini. Eh? Nataka ujue kwa nini? Sikiliza bwana mdogo. Sikiliza bwana mdogo. Mwalimu sijui kibaka sijui nani. Mimi ndo barobesi. Umesikia? Zunguka pote hapa hapa, mitaa yote. Barobesi ndio mimi. Nina haki ya mtoto wangu kutokwenda shule au kwenda shuleni. Ni mimi mwenye maamuzi. Umenielewa? Upo hapo?
Mzee wangu, Ketina ana akili.
Ana akili gani?
Ni wazee wengi au wazazi wengi wanalilia wapate mwanafunzi mwenye akili kama Ketina. Naye ana haki kama wanafunzi wengine, mpeleke shule.
Haki? Haki? Haki.
Ana haki ye.
Wewe ndio unampa haki kwangu nyumbani hapa au na haki kwangu nyumbani, eh?
Na mimi kama ushauri mzee wangu nakuomba umlete Ketina shuleni.
Hebu nikuonyeshe ripoti, nikuonyeshe ripoti yake. Uione kwa sababu sasa ana haki. Subiri. Kama ndio ripoti vile. Pumbavu. Ole wako. Miguu yako imekuokoa. Pumbavu, rudi tena.
Mama.
Abe, karibuni wanangu.
Naona unalima.
Niko napalilia. Karibuni.
Kwenye palizi.
Angalia msimu kana kanyagia. Karibu.
Asante, shikamoo mama.
Marhaba.
Pole na kazi.
Karibuni.
Samahani mama. Mama.
Abe.
Mama.
Abe.
Samahani mama, tunaomba tusikilize mara moja.
Ndio.
Mama. Sisi ni wanafunzi wenzenu na Ketina mama. Ndio. Tumekuja hapa mama, tumekuja kukuuliza mama. Maana Ketina tumuone shule kwa nini mama?
Ketina babake amemkataza kwenda shule. Amesema mtoto wa kike hastahili kupata elimu.
Hivyo Ketina yupo tu nyumbani.
Kwa nini sasa baba anafanya hivyo mama?
Sijui hata mimi. Baba yake alinikatisha masomo kwa kumuonga baba yangu pombe, mimi akanioa. Mpaka leo hii ninatumikia ndoa ambayo sijaipenda. Baba Ketina sio mtu, Baba Ketina ni mnyama, si kama vile mnavyofikiria.
Mama, lakini baba ni rahisi sana kukusikiliza wewe mama, eh? Jaribu kumshauri angalau kidogo mama, umshawishi, wewe atakusikiliza. Tofauti na Ketina mama. Ongea naye.
Wanangu, hayo mnayoongea nimejaribu mimi, hata viongozi wa serikali nimeshindwa. Yule mwanaume sio, mpaka leo hii nina kilema mimi cha maisha, sisikii kwa ajili ya Baba Ketina. Baba Ketina sio mtu, sio mtu.
Mama,
Ila nitajitahidi.
mama naomba unisamehe. Au kwa sababu baba hajui umuhimu wa wanawake kusoma. Watoto wa kike wana haki ya kusoma mama. Hajui nguvu ya mwanamke. Laiti angekuwa anatambua nguvu ya mwanamke, asingefanya hivyo. Tumeona wanawake wengi sasa hivi, wengine ni walimu, wengine ni madaktari. Kwa nini anafanya hivyo? Tumia njia yoyote ile mama. Baba mrudishe mtoto shuleni.
Wanangu, nimewasikia na hayo mnayoongea nitayafanyia kazi.
Kwa kweli mama,
Lolote utakalonijibu basi nitawaambia.
kwa kweli mama tutafurahi. Sisi tutafurahi tukimuona Ketina shuleni mama kwa mara nyingine.
Nashukuru wanangu, nashukuru kwa kuonyesha upendo, kwa kumpenda mwenzenu. Ketina naipenda sana shule, na mimi natamani mtoto wangu asome afike mbele, awe kama wanawake wengine katika taifa hili, lakini baba yake.
Sawa mama, sisi
Haya basi nendeni, mimi niendelee na kazi, kwa sababu anaweza akaja hapa akanikuta sijafanya kazi akanipiga sana.
sawa.
Haya, wasalimieni wakina mama.
Haya.
Salimieni na mama. Niko akitoka na mapombe yake.
Sawa mama.
Ngoja tu niendelee na kazi wanangu.
Haya mama, palizi njema.
Haya jamani, jioni njema.
Haya.
Marahaba mjambo.
Baba.
Marahaba mjambo.
Jambo. Baba samahani.
Baba.
Unasema?
Tumesikia unamkataza Ketina kuja shule.
Unasemaje?
Tumesikia unamkataza Ketina kuja shule.
Una akili mzima? Eh? Sikiliza. Sikiliza, usikilize ninachokusema. Ketina ni mtoto wangu. Kama ni walimu na watuma kwangu mimi, Ketina ni mtoto wangu. Nina mamlaka yote, nina haki zote, naweza nikamsomesha na au nisimsomeshe. Umesikia? Umesikia? Sio umesimama unasema. Hebu usikize, wewe msichana sasa, msichana. Mwanamke sio wa kusoma. Umesikia? Mwanamke ni wa kuolewa, kuzaa watoto na kufanya kazi za nyumbani. Umesikia? Usitoe vimacho vimacho, wewe nasikia ninachokwambia. Ila mwanaume anaweza kasoma, afanye kazi, awe mwalimu, awe nani sijui nini. Sasa sio hili. Halina akili. Ha? Umesikia? Na huo mtindo wa kunisimamisha njiani, muanze kuniuliza mambo ya kipumbavu, muache. Umesikia? Muache, muache, muache. Kama mwenzio.
Unaona sasa? Yule baba avae mbele mbele chako.
Ah, baba shikao. Maketini. Mbona unaondoka hujafanyia hela kula?
Sina hela. Eh?
Kwa sisi tutakula nini?
Sasa ungauma mnani humo? Kwani si mtume mtoto akachume nani?
Kwa sisi ni wakula matembele kila siku, mchicha Chinese, majani maboga ndio mboga zetu, si ndio? Ila vimada wako kula kuku, mbuzi, nyama.
Unasema?
Umenisikia?
Wewe ndio maneno ya kuongea mbele ya mtoto.
Ungemwona mtoto usingefanya pumbavu wako mbele yake.
Umesema upumbavu.
Ndio.
Mimi Barobesi na mimi unanitukana mbele ya mtoto mimi? Mimi.
Sikutukani.
Nimechoka mume wangu. Unaofanya unajidhalilisha, tumechoka. Nimechoka na manyanyaso.
Umeshoka nini? Umeshoka nini?
Matembele kila siku.
Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani.
Nimechoka mimi.
Nasema wewe, hebu nikamfundisha adabu mama yako. Kama wewe mwanao, nimefundisha adabu.
Ewa, wewe nilikuwa nakutafuta sana wewe kitoto wewe unajifanya kimbea wewe. Wewe. Sogea huko. Unajifanya kimbea.
Shuka mimi.
Si mjumbe. Na swala la mzee Balobesi. Sijui atafika hapa. Atafika. Maana najua yule mzee anaweza akachelewa sana.
Atafika. Sana. Salama salama.
Mzee.
Salama. Sana. Mmenitia nini?
Balozi. Alikuita mwalimu hapa. Mwalimu hapa zungumza.
Unajua mzee Balobesi, watoto sasa hivi hata watoto wa kike wana haki.
Na
Ya. Alafu mtoto wako ana akili. Una mtoto mwenye akili. Eh? Kuna wazazi wengi walalamika ili wapate watoto kama wale lakini wanashindwa.
wewe kijana, umesahau niliyokufanyia nyumbani kule, umesahau? Na umejileta tena hapa. Umesahau? Nilikwambia nini kule?
Lakini kumbuka hao ni walimu.
Hata kama ni mwalimu.
Usitumie ukali. Kumbuka ni walimu.
Hawa ndio wanaharibu watoto zetu hawa.
Wewe serikali itakuja kufunga.
Bana kwamba mtoto aolewe vizuri bila tangulia vyenyewe kuna kuharibu watoto.
Kwani wewe unashindwa kumsomesha Ketina?
Ndio upuzi mnaonitia huu.
Wewe huyu ni mwalimu.
Hata kama ni mwalimu aniheshimu mimi. Huyu mtoto mdogo aniite mimi bana basi.
Sawa. Mzee Balobesi.
Barowesi? Wewe Barowesi utafungwa wewe. Haya, mwalimu. Huyu mtu bwana, wewe achana naye. Mimi mwenyewe nitamaliza kwenye serikali itamaliza.
Na mimi ningeomba mle naye sahani moja.
Yaani hapa alichotufanyia na mimi kimenikereka.
Yaani mumkazie mpaka amlete mtoto shuleni.
Na hivi nimelitambua.
Sawa sawa.
Ataishia jela.
Ndio eneo hili. Unaelewa?
Ah, baby.
Kuanzia hapa kwenda hivi, ile migomba iko kule ni mpaka. Kwenda hivi, ile migomba.
Ah. Kule.
Pita hivi, pita hivi. Shamba lako lote.
Yaani kuanzia huku.
Hapa mpaka huu hapa kwenda hivi, kwenda hivi, kwenda hivi.
Wow, baby.
Hamna, usijali, usijali, usijali. Usijali. Mimi nilikwambia
Baby nimefurahi. Yaani siamini kote mpaka kule.
Sasa utakuta kutakuwa na lima nini?
Yaani hapa. Hapa sijui nalima nini hapa. Sijui mpunga, maana nikilima hadi kule.
Huku weka kokoa huku. Weka kokoa huku.
Koko mpunga.
Mpunga. Ah, unataka utangue chakula cha haraka kwa.
Mpunga.
Yaweka kokoa.
Maana nikilima kule hadi kule. Hapa sikosi gunia 100.
Hapa.
Pakubwa sana. Yaani baby nimefurahi leo. Nimefurahi.
Magic, magic.
Nimefurahi baby.
Lazima zingaombwe.
Yaani
Wewe umelala umeamka utajiri. Si ndio? Ndio hiyo.
hapa siamini.
Umesikia? Mimi nitakuwa najidai na kuja hapa kuangalia shamba lako ni nani?
Yaani hadi kule.
Mapasi.
Wewe.
Daga daga.
Utakwambia rafiki.
Nimefika baba yako.
Ah, pole.
Sasa baba ujambo.
Ah, kaje.
Jambo kijana. Ah.
Wewe.
Yeah.
Ah, vipi?
Ndio kijana wangu huyo.
Kijana wetu huyu bwana.
Ndio huyo. Ah.
Ah, naitwa David.
Ndio Devi huyo.
Eh baba. Eh baba.
Mama Ketina.
Mnaendeleaje?
Hawa ni wageni wetu. Madhumuni ya kuja hapa wamekuja kutosa. Nilishapokea mahali tayari. Kilichobaki ni nini? Ni harusi. Furahia hilo.
Eh baba.
Au usijali, Ketina. Ketina. Ketina.
Abeba.
Njoo. Msijali.
Nashukuru, nashukuru.
Msijali.
Nashukuru. Marhaba jambo.
Ketina. Hao wageni wamekuja kuposa. Malaki mwanangu unaolewa. Umesikia? Huyu ni baba, huyu ndo mtoto wake anaitwa Devi. Anaitwa Devi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyu ndo mume wako.
Lakini baba, mimi nahitaji kusoma baba.
Ah, nimesema mimi. Mimi ndo nimesema. Umesikia? Mimi ndo nimesema. Usijali jamani.
Nashukuru.
Baketina, lakini unakosea.
Nimekosea nini? Nimekosea wapi?
Mtoto anatakiwa kusoma na si kuolewa.
Mimi ndo mwenye haki.
Mimi nina haki, ni mtoto wangu.
Mimi ndo mwenye nyumba. Umesikia? Upuzi mimi siupendi. Ameondoka.
Baba. Ah, ndaga baba.
Asante sana.
Haya baba, nashukuru.
Asante. Bwana mdogo, karibu sana.
Asante.
Karibu sana, hapa ni kwako. Umesikia?
Nashukuru baba, nashukuru.
Hapa ni kwako.
Nashukuru.
Usiogope.
Nashukuru baba. Nashukuru.
Usiogope.
Kesho mipango kama kesho.
Asante sana.
Nashukuru baba.
Asante sana.
Nashukuru baba.
Asante. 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 Si ndio mama, ndio.
Baketina, utaacha tabia zako za ajabu.
Nini tena?
Mtoto bado mdogo na anahitaji kusoma.
Alio mwenye maamuzi nani? Ni wewe ni mimi?
Ni wewe.
Sasa nimeamua mimi aolewe.
Lakini si peke yako, wote tuna maamuzi, huyu ni mtoto wetu.
Wewe unang'ang'ania vitu vingine.
Na walichokupa wamekupa nini? Unasema umeenda kuangalia.
Wamenipa nini?
Baba, mimi
Nilichokuwa naonyesha kwani niwaonyesha nini?
nahitaji kusoma mwanao baba.
Sitaki. Nimesema sitaki, sitaki, piga huo hapa. Balobesi.
Baba.
Ndani ile nimekataa kata kata sitaki.
Baba, lakini mbona
Ingia ndani, ndani, ingia ndani.
Ogwe nyambalo, ogwe, ogwe.
Ingia ndani. Maliza mimi.
Baketina, muone huruma mtoto.
mimi naumia sana rafiki zangu. Naumia, naumia, naumia. Naona kama mimi ndo sina haki. Sina haki ya kuitwa mtu mimi, sina haki maana nyimwa uhuru.
Hapana Ketina, usiongee hivyo. Ketina, ndo sisi tunaumia Ketina. Tunakuhitaji rafiki yetu. Ketina, usilie basi.
Ketina, sisi wenyewe hatutaki uwe kwenye hali kama hii.
Lakini mimi kwa nini?
Tunakuomba
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini ningae mimi?
Nakumbuka wewe una tatizo lolote kwa wazazi wako. Ila wazazi ndio tatizo, imekuwa gumzo kwako.
Mimi najua ni umaskini sana, najua ni umaskini unafanya hivyo, ni umaskini.
Na laiti wangekuwa wanatambua umuhimu wako wewe katika masomo. Na wewe una maisha yako, na wenyewe wana maisha yao. Kwa nini wanafanya hivyo lakini eh? Mtoto hakika anapaswa kusoma, awe na elimu ndio atapata mafanikio.
Nyamaza Ketina. Yaani baba amekuwa mnyama kwangu, amekuwa ni mtu ambaye haelewi, hasikilizi, yaani hatambui umuhimu wangu. Najua kuna siku najilaumu kwa nini baba aliamua kunizaa mamangu mimi.
Sema hivyo Ketina.
Oh, Mungu wangu.
Siku atakuja kukubali Ketina. Nyamaza.
Mungu, mbona umeniacha mimi Mungu?
Kumbuka Ketina.
Ketina. Nyamaza Ketina. Ketina. Pigana mwenyewe Ketina, jitahidi, hata sisi tuko nyuma yako Ketina.
Feli, nimepigana mara ngapi Feli? Nimepigana mara ngapi? Hadi saizi baba anaenda kuniwaza mimi na kichwa chumba kashachukua.
Ketina. Ketina. Ketina, najua ipo siku. Huu tunaotafuta Ketina ni uhuru. Ketina, tunatafuta uhuru wa mtoto wa kike kwenda shule Ketina. Ketina, naamini ipo siku wazazi wote wenye imani potofu kwamba mtoto wa kike hastahili kwenda shule Ketina, ipo siku watajua umuhimu wake Ketina. Eh? Mbona kuna wasomi wengi Ketina, wasomi ambao ni wa kike. Kuna kina Asha Rose Migiro, eh? Kuna kina Samia Suluhu. Wote hao ni watoto wa kike Ketina, wamepata elimu. Kwa nini wewe Ketina? Lakini naamini ipo siku haya yote yataisha Ketina. Haya yote yataisha Ketina. Usijali. Usijali Ketina.
Ni kweli Felista, najua nitapata tu elimu. Maana elimu kwangu ni kitu bora zaidi. Na nikipata elimu naona nitakuwa na maisha mazuri. Maana naipenda shule.
Hivi kaka, kiasi kuna kuja tu nakuta hapo, kiasi tunakuja nakuta hapo. Hivi hapo hapa unafanya nini hapo?
Simetoka shuleni ndo napumzika.
Unapumzika haya. Hapa wanawake hawa nini?
Basi wewe tangulia, nakuja bwana. Wewe nafanya nini wewe nimekaa hapa?
Yaani mimi nafanya kazi nyumbani wewe. Niko kangu atakuja kunisaidia. Kumbe naye una relax na wanawake. Nikila tu nyumbani. Mama kaka.
Tangulia bwana, mimi nakuja.
Ketina. Wewe Mama Ketina. Ogwe, Mama Ketina. Njoo, njoo, njoo. Angalia mazingira. Leo ni siku ya harusi. Wafanye usafi hapa. Wakupanga karibu wanakuja mama. Eh? Mwamshe mwanayo. Kulala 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 mtoto baada ya kwamba ndio uvivu huo. Mwite mtoto. Mwite haraka. Nasema mwite. Ah. Ha? Umefanya? Una njama, unajua wewe. Unajua. Ni njama hii wote. Niliona jana hapa. Eh? Amata. Kamtafuti. Yakikauka haya hujarudi hapa. Nenda. Tafuta mtoto. Nasema mtoto mwana. Tafuta mtoto.
Ketina.
Haya.
Ndio wewe.
Ah, karibu karibu hapa.
Asante.
Karibu karibu. Ah, karibu.
Asante.
Hapana ndio.
Hizi gari ni possible yule ule tukuvute ng'ombe mbene make uweze ufikie ukaja ule. Kufanya kutukiza ule ule.
Bana, kuna matatizo.
Yafumia ku.
Mtoto hayupo.
Ah, matatizo gani?
Mtoto ametoroka.
Amefanya nini?
Ametoroka ndio mama yake, mimi nimemsema mama yake mkamtafuta.
Mwanangu.
Umemkuta?
Sijamkuta.
Alo. Barobesi. Kwa mtoto atoroke siku ya harusi.
Unaona?
Wewe Barobesi. Unanifahamu kabisa? Nyosha maelezo.
Namtaka mtoto wangu mimi, namtaka mtoto wangu,
Tutafanya nini leo? Itakuwa siku tatu. Wewe mama, ngoja siwaelewi. Siwaelewi kabisa. Siwaelewi. Umesikia? Mimi nimeandaa kila kitu, tutafanyaje kwa wageni? Siku ya wageni ndio mtoto akatoroka.
Baba, sijamtoka mwanangu.
Umekula hela kwingine.
Najua bwana. Naomba unipe siku tatu.
Baba, sirudishe vitu vya watu, namtaka mwanangu.
Naomba siku tatu.
Utafanyaje maandalizi niliyofanya nyumbani?
Naomba unisamehe baba. Naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe, ni vigumu.
Au mmemchukua mtoto wangu? Sasa namtaka mtoto wangu.
Hamjapanga vizuri na bwana wako. Halo.
Siku tatu.
Siku tatu nikupe.
Siku tatu.
Halo, ile unanifahamu lakini?
Baba, namtaka mtoto wangu,
Basi basi.
Mimi naondoka.
namtaka mtoto wangu, namtaka.
Umenichafua. Itakuwaje wewe mama? Njama hizo acha. Bwanako kama hajashiriki kukuelekeza, achana mimi.
Tanzania,
Usimzee msiala. Mbaba.
namtaka mtoto wangu mimi, namtaka mtoto wangu Balawesi.
Wewe unawaza vya mtoto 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 umeshindwa kumpata. Uwazi na vitu vya watu kule. Eh?
Utajua mimi namtaka mtoto wangu sasa, namtaka mtoto wangu.
Leo umesikia nimesema tumeandaa nini? Wageni nini? Tutakimbilia wapi? Tutakimbilia wapi?
Ketina wangu.
Mashamba nini? Hata kama ni shamba. Pesa pesa.
Kumbe huyu bwana nimemleta kwa tatizo moja amenifanyia. Huyu bwana aisee, nimempa hela, nikampa shamba, hata pombe nikaa namnunulia. Sio tatizo. Kwa lengo moja, mtoto wangu yule wa kiume baby yule amue mtoto wake. Tumepanga vizuri siku ya harusi, ananiambia eti mtoto amepotea. Ametoroka, ametoroka. Kwa hiyo tumeenda tofauti tofauti. Akaomba siku tatu, nikamruhusu siku tatu. Sasa ndani ya siku tatu akieleweki. Ndio maana nimeamua kumleta kwako. Sasa basi, nataka hela zangu arudishe, shamba anirudishie. Sikia wewe. Unasikia anachoongea?
Nimesikia yote, nimesikia. Ila kuhusu shamba hata leo naweza nikarudisha.
Rudisha.
Sasa pesa mimi nimetafuna pesa.
Pesa. Mjumbe ni kwamba yeye ilikuwa kwamba hela apate kula kuishi. Anyway, namwachia hizo hela. Shamba nalitaka. Nampa siku tatu. Mbele yako namwagiza
Asante. Asante, nashukuru.
asiporudisha ile shamba, kijumbe chake kitafidia shamba langu. Asiporudisha.
Hamna shida, hamna shida. Hii shamba leo hivi narudisha shamba.
Asifikiri utani.
Unaje bwana, nampa siku 3. Nakupa siku 3.
Haya, nashukuru.
Sawa.
Sikia bwana. Nilikwambia rudisha vitu vya watu. Rudisha vitu vya watu, rudisha. Kila nikikwambia hukutaka kunielewa, ukaniona mimi mbaya kwako. Rudisha hela za watu. Rudisha pesa za watu, rudisha mashamba ya watu.
Nitafanya.
Utafanya sasa, umeona yani. Kipindi kile tulikuwa pia kwamba peleka mtoto shule, tungepeleka, yangekuta yote. Umeataka mwenyewe. Wewe ukataka huku, nataka huku, nataka huku, nataka sasa amekukuta.
Na wewe umepata nini hapa?
Hapana. Mimi hajanileta hapa. Kilichonileta hapa ni shamba. Shamba lile nililokupa lile.
Shamba?
Eh.
Shamba gani?
Lile nililokupa lile shamba. Eh?
Sitaki kunichekesha mimi hapa.
Mbona mwenzio nina matatizo.
Hivi wewe sikiliza.
Na kuomba sana kuomba. Eh.
Ulipokuwa unanipa lile shamba, ulikuwa unanipa nikutunzie au?
Hapana sio. Sasa
We babu wa wapi wewe? Sasa sikiliza nikwambie.
mbona tuongee tu ndani.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Hebu nitizame. Mwanamke mzuri kama mimi. Ha. We babu wa wapi wewe? Sasa sikiliza nikwambie. Lile shamba mimi nishaliuza. Mimi si mtunzaji wa mashamba babu, umesikia? Hapa naomba usiniletee uchafu wako uliokuja nao. Ujana wako ule na nani uzee wako uje unishie mimi? Mwanamke anataka kupendeza, nataka nile vizuri, nilale vizuri. Na kwanza sijui nilikupendea nini babu kizee usiyekuwa na kitu wewe. Hivi mzee kama hivi nikupeleke wapi? Hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo afu niangalie na mimi. Tena naomba unitokee nyumbani kwangu. Nenda babu, we nenda. Nenda mtizame vile. Nenda, nenda, unanitizama nini? Nenda usinichefue, nenda, nenda. Huyu mzee wa wapi huyu? We vipi wewe? Unanitizama nini? Nenda babu, nenda. Lo, mtizame vile. Ha, una haya.
Oh, uko wapi Ketina wangu? Uko wapi Ketina? Nimezunguka kote kukutafuta binti yangu. Ketina, umeniachia aibu kubwa sana kijiji hiki. Nitaiweka wapi sura yangu? Nitamwambia nini mzee Mwampasi? Nitawaambia nini watu? Mali za watu nimekula. Ketina ametoroka. Barobesi mimi, ukali wangu kama simba, kujigamba kwangu kote kumepotea kama moshi angani. Tamaa imeniponza mimi, tamaa imeniponza. Hakika ningemsikiliza mjumbe na mwalimu, haya yote yasingenifika. Na ningelifahamu hili, haya yote nisingeruhusu yanifike. Da, hakika nimeamini Kimada si mke. Mapenzi yote niliyomuonesha leo hii amenigeuka. Barobesi mimi, dunia imenigeukia. Na siruhusu upepo upite mbele ya uso wako, kwa maana utapoteza taswira ya macho yako. Ama kweli mwisho mbaya ni aibu.
Alo, nimekuja kwa siku tatu kwa. Alo, nimekwambia ondoka, siku tatu zimekwisha. Uzaidi kwa mjumbe kwamba shamba lako nafidia kibanda chako hiki. Siombeki. Chukua kilio chako ondoka.
Nakuomba baba, nakuomba baba.
Siombeki.
Nitakimbilia wapi? Nitakimbilia wapi baba?
Unajua wewe?
Nakuambia nisikie aibu baba. Nisikie aibu hii baba.
Mzee sikiliza, acha kuzingua. Tulishakubaliana ukishindwa kulipa ndani ya siku 3 shamba, nyumba hii ndio tunachukua. Sasa leo ndio siku 3.
Mnaenda huko sasa.
Sio uko. Sina mjadala zaidi. Chukua chako ondoka. Wewe kijana, fanya shughuli zako.
Huko.
Kaa chini mzee. Jina langu la Mampachi. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini mzee. Sina. Siombeki zaidi ya ngumu.
Mzee ondoka bwana.
Mama, chukua mzigo wako ondoka.
Balowesi, Baketina, Ketina hayupo. Na mimi nimemkumbuka mwanangu. Nimemkumbuka mwanangu. Sio maisha haya mume wangu. Hujanikosea. Ni mitihani tu.
Afadhali nife mimi.
Hapana, usiseme hivyo. Bado nakuhitaji. Mbona sijakutupa? Mbona sijakata tamaa? Inatakiwa mimi nikate tamaa, lakini bado nakupenda mume wangu.
Shikamoni. Karibuni nashukuru.
Asante.
Huyo mgonjwa ameanza kuumwa lini?
Mgonjwa ameanza kuumwa tangia miaka kadhaa iliyopita. Ni baada ya kupata mshtuko mtoto wake kusimama. Mtoto wake alikuwa ametoroka sasa. Na alitoroka kwa sababu alitaka kumuoza. Mtoto akawa ametoroka, tujue ametorokea wapi. Sasa wale watu walikuwa wameshampa hela mume wangu, wakawa wamekuja kudai vitu vyao. Sasa mume wangu hakuwa na hela za kuwarudishia, akawa wametupokonya nyumba. Sasa baada ya kuambiwa tuondoke pale, ndio akapata mshtuko na kuanguka na kuparalyze. Kwa mpaka leo hii ndio hivyo hali yake ilivyo.
Labda huko nyuma alikuwa anapata joto, kichwa kinamuuma.
Hapana, ila mume wangu ni mlevi sana wa pombe, alikuwa anakunywa sana pombe na alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Kwa hiyo mpaka anapata hili tatizo, yaani hapana.
Alishapima na nini?
Pole Ketina hayupo, pole. Na ndio hivyo alikuwa anamtaja taja tu mtoto wake.
Presha labda huko nyuma alishawahi kupima presha.
Kiukweli presha hajawahi kupima zaidi zetu, tulikuwa tunaenda kununua kwenye vibanda huko vijijini, na anakunywa tu dawa, na tukawa tumeelekezwa kwamba tuna majani majani kwa kienyeji tunampombea, nilikuwa nampakapaka na kumnywesha. Sasa ndio tukawa tumepata taarifa kwamba pole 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 pole. Baada ya kupata taarifa, kuna mtu alikuwa amekuja pale nyumbani akasema kwamba mjini kuna daktari anatibu hilo tatizo, ndio ikawa wamenisaidia hawa hapa, ndio tukawa tumekuja mpaka huku.
Basi tasaidiana kumbeba tumweke kwenye kitanda, tupime presha.
Sasa asante.
Nimepima pressure imeonekana iko juu. Kwa hiyo nitamwandikia dawa hapa. Akitoka hapa nitakupeleka kwa daktari wa mifupa ili amwangalie vizuri, maana yeye ndio mtaalamu wa nani huo ugonjwa. Alafu nitaandika hii dawa. Akitoka pale anaweza kwenda kuchukua hii dawa pale pharmacy. Na maelezo mengine zaidi atapata kule kwa daktari wa mifupa.
Samahani daktari. Samahani. Daktari ametuambia tuje huku. Mume wangu anasumbua tatizo la mifupa sasa. Sijajua kama cheti kimefika huku. Kama tumeenda duka la dawa amesema kwamba tuje huku. Anaitwa Alfred Balolesi.
Balolesi?
Ndiyo.
Mama.
Mama.
Mama, mimi Ketina mama.
Ketina?
Ndio mama. Baba.
Kweli
Wanajuana.
Wanafahamiana hawa.
Mungu mkubwa.
Ni kweli. Mungu ametenda miujiza kwa kweli.
Wanahangaika kote huko kumbe Mwanae ni daktari.
mtoto wake dokta.
Baba. Tuko mnaondoka mwanangu. Babako alikuja kupokonya nyumba. Babako alipata stroke.
Mama, usilie mama. Baba, nisamehe mwanao baba. Baba, nisamehe baba. Naona nini nimesababisha baba yuwe hivi.
Kristina.
Baba, baba.
Najua uko yastahili. Yastahili adhabu hii mama.
Hapana baba, usiongee hivyo.
Nimejua. Nifanye nini? Napenda mali. Napenda mali tu.
Usiongee hivyo baba.
Nataka nikuone mwanangu. Hivi nakuona furaha yangu, furaha yangu, furaha.
Nishakusamehe babangu.
Ketina, msaidie
Baba,
Pole, pole, pole.
babako. Msaidie babako.
Pole, pole, pole sana.
Mama, usilie mama. Mama, usilie mama.
Pole.
Mama. Mama, ni baba, nisamehe baba. Mimi nimesababisha baba.
Ketina, lakini naomba unisamehe.
Shemeji, tulia shemeji.
Ukiona kwa vipi?
Mama, usilie mama, usilie.
Tulie.
Niliyajua haya yote. Nisamehe pia. Nilimtorosha Ketina.
Mama, usiongee hivyo mama.
Niliumia kama mzazi. Nilimpa hela Ketina aende mjini.
Mama, kwani umelizia mwanao niolewe mama?
Ketina mwanangu, sijalizia. Nitafanyaje na nifanyaje nikutoe katika huyu, yani katika shida ya huyu mzee? Kiukweli nashindwa. Baba yako sio mtu.
Mama, mimi siwezi nikasema mengi, lakini mama, lakini baba kwa nini anafanya hivyo mama? Mimi sitaki kuolewa mama, mimi nataka nitimize malengo yangu.
Najua ndoto zako, najua nataka kuwa nani, ninajua naumia, lakini mwanangu, najitahidi hata kuweka hela, babako anaiba, akikuta tu hela ndani anaenda kunywa pombe, akirudi ananipiga. Nashinda, nafanya vibarua vya kupalilia kwa watu nipate chochote. Naumia Ketina, naumia.
Basi mama. Mimi lakini Sikubali mimi niolewe mama. Mimi sitaki niolewe mama. Mama nataka, naomba ufanye juu chini mama, nisiolewe mwanao mama. Nitafanya nini mimi? Maisha yenyewe haya mama. Mama mimi nimechoka maisha ya kuishi mama. Tutaishi hadi lini na baba anatunyanyasa hivi mama?
Sitamani siku ya kesho kutokewa nyumbani. Maana babake Devi mzee Mwambasi ameleta hela. Wanataka wakuoe lakini siko tayari. Japokuwa babako alikuwa ananiibia pesa, lakini nimejitahidi. Nilikwenda kupalilia shamba la watu juzi, nilificha kidogo. Kuomba ukimbie uende mjini kwa mamako mkubwa kaka. Uende ukasome mwanangu, ukatimiza ndoto yako.
Mama mimi mjini sijazoea mama, mimi nitaishije kule mama?
Ketina, unadhani utakuwa daktari kwa kukaa huko kijijini? Unadhani utakuwa daktari kwa namna gani Ketina? Nenda, nenda ukasome mwanangu.
Mama mimi nitaishije kule bila wewe mama? Nimekuzoea mama, nimezoea mama.
Ketina, ni kweli umenizoea, lakini unadhani utatimiza ndoto zako kwa kupalilia miti za watu? Ketina, unadhani utakuwa daktari bila kusoma? Au unataka kuolewa na Devi?
Hapana mama, sitaki kuolewa mimi mama.
Au unataka kutimiza malengo ya babako? Nakupenda mwanangu, ndio maana nafanya haya yote. Nimekubali kuumia, nimekubali kudhalilika, nimekubali kufanya kila kitu.
Basi mama, basi mama, naumia mama, basi. Basi mama.
Nenda mwanangu. Ketina, sina chochote mwanangu. Ninachokupa hiki ni kidogo, lakini kikufikisha, najua utatimiza ndoto yako. Ketina, najiwekea uhasama na baba yako. Naomba unilindie utu wangu niliofanya kwako. Ninahitaji Ketina umsamehe pia baba yako. Usiangalie aliyokufanyia. Yule ni baba ambaye akili yake imefikia hapo. Sawa. Ketina mwanangu, angalia, sina chochote. Sijui nitakula nini, lakini nimekupa wewe.
Mama, basi atabaki na hii mama.
Nitafanya kazi zozote zile, nitaenda kupalilia, nitamalizia shamba. Nenda, ila umsamehe babako.
Umenipa zote, utabaki na nini mama?
Kesho naenda kumalizia shamba, nitapata tu hela. Nitafanya vibarua mwanangu.
Mama, lakini naumia kuacha mama. Naumia kukuacha mama yangu nikuzoea.
Naomba nisamehe wangu. Naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Mama, basi mama, basi.
Mama pole.
Nisamehe.
Najua Mungu ametenda maajabu. Mamao kazunguka sana. Kazunguka sana. Alikuwa katika maisha ya hatarishi. Mpaka mimi katika pita pita yangu mitaani niwakuta kwenye pagara mwanangu. Mpaka huruma ikawa imekuja kwangu na kuweza kuwachukua. Tulikuwa na kijana wangu huyo,
Asante, nashukuru.
nikawachukua.
Baba pole. Ketina, ni babako?
Babangu.
Mungu akusaidie. Mtibu huyu babako.
Watapona.
Amehangaika sana kwa waganga wa kienyeji, kwa watu hata wasiojua hata dawa hiyo, wanawadanganya, wamemlisha hela sana, wasihofu hata kwamba naumwa. Pole baba. Mama, punguza mawazo.
Nashukuru sana.
Umemkuta mwanao Ketina, atamtibu baba hapa.
Asante. Asante kwa msaada wenu.
Pole sana.
Nashukuru kwa msaada wenu.
Ndio Ketina, kwa kweli tulihuzunika sana, lakini kumbe mwanao huko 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 kikazi.
Pole sana. Haya ni mapito. Sawa. Sasa utamtibu baba hapa na mama pale utampunguzia mawazo kufuatana na jinsi alivyouguza kwa muda mrefu. Kwa Ketina sasa hivi uwe kitulizo cha hawa wazazi.
Ndiyo, nashukuru.
Sawa baba.
Mungu
Ketina.
Ketina, tunakutegemea sisi, tumemleta hapa hospitalini kwa msaada.
azidishie siku. Usijali wangu. Asante sana.
Hakika nimeamini mtoto wa kike anastahili kupata elimu kama anavyopata mtoto wa jinsia nyingine. Mzazi mwenye imani potofu au mila potofu kama aliokuwa nayo mimi mzee Barobesi, mpeleke mwanao shule. Leo hii ukitazama nchini kwetu Tanzania, Afrika, duniani kwa jumla, wanawake wamekuwa na nafasi kubwa sana ya kushika madaraka na kuongoza. Hivyo basi picha hiyo inatuonyesha kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Pinga kutokumpa mtoto wa kike elimu. Paza sauti yako kumsaidia mtoto wa kike kupata elimu. Hakika wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Yeye ni wa thamani.